Online TV.
Kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakulima walioko Kilombero kwa ajili ya kuzalisha miche. Mheshimiwa Spika, bajeti tunayomaliza tarehe 30, serikali imetoa fedha, kampuni inaitwa Saba Saba Consultancy inafanya feasibility study na detailed design kwenye bonde la Kilombero kwa ajili ya ekari 30,000 za wakulima wa miwa. Ni namna gani serikali inayowekeza fedha za umma namna hii itaamua kwenda kudistort the economy? Tunachokitafuta, Mheshimiwa Spika, mwekezaji alindwe, mkulima alindwe na mlaji alindwe. Hichi ndicho tunachokitengeneza, Mheshimiwa Spika. Mapendekezo tuliyoyaweka hapa, tunataka transparency kwenye cost of production. Lazima tuwe tuna transparency. Hatuwezi kutengeneza a monopoly ambayo government to access information becomes difficult. Na kwa sababu tu ya sheria tuliyoweka, tunachokitaka distribution network iwe transparent na kuwe kuna uwazi. Mheshimiwa Spika, tunachokitafuta, Mheshimiwa Spika, bodi yetu ambayo ni regulator. Kuna hoja amesema Mheshimiwa Veda, nataka niijibu moja tu. Kwa nini mandate hii hatumpi ya kuhifadhi na kuratibu food nani sukari, hatumpi bodi ya sukari? Mwenye mamlaka ya kisheria ya usalama wa chakula katika nchi hii anaitwa National Food Reserve Agency, ndiye mandate amepewa. Leo hii, Mheshimiwa Spika, kukitokea upungufu wa mahindi katika nchi yetu, kukitokea upungufu wa mchele katika nchi yetu, hata kama tuna import kutoka nje, mamlaka yako chini ya National Food Reserve Agency. Kama tumemwamini kwa chakula chetu cha mahindi, tumemwamini mpunga ambacho ni staple food ya watu wetu, tumemwamini mtama, tumemwamini kwa dhana ya chakula, kwa nini hatutaki kumwamini kwenye sukari? Kuna hoja ya kwamba atahifadhi wapi. Nataka niwaambie waheshimiwa wabunge, tusipewe terminology za kizungu za kututisha. Ni hivi, hakuna muujiza katika kuhifadhi sukari, hakuna. Sukari inahifadhika na tunahifadhi katika magodauni ya kawaida, haihitaji air condition, haihitaji nini. Tunahifadhi katika magodauni ya kawaida na una uwezo wa kuhifadhi sukari mpaka miaka 2 na ukaidispose. Mheshimiwa Spika, tumeipa mandate NFRA na tumeenda kugazeti kwenye upande wa food kuigazeti katika regulation. Hii ni instrument ambayo tunaitumia for stabilization, kama ambavyo tunawastabilize wakulima. Kwa nini tusiwe positive tu tukafikiri kwamba kuna siku kutakuwa kuna surplus sugar kwenye nchi hii na kutakuwa hakuna mahali pa kupeleka? National Food Reserve can intervene na akahifadhi na viwanda vikaendelea kufanya kazi. Kwa mimi nataka niombe, Mheshimiwa Spika, niwaombe waheshimiwa wabunge, tuiamini serikali. There is no bad intention. There is a good intention, na tutaprotect uwekezaji unaoendelea katika sekta hii, tutaprotect viwanda, tutasimamia jambo hili kwa uwazi na hatuta distort eneo ambalo linakuwa. Mheshimiwa Spika, huwa kunatokea market failure, hutokea market failure, ndio jukumu la serikali kufanya intervention. Kwa hiyo nataka niombe, Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu, nia ya serikali ni njema, na nataka niwaambie wawekezaji, serikali itaendelea kuwa support, tutaendelea kuexpand na tutaendelea kuwapa msaada wowote wanaohitaji ili waweze kuendelea kuwekeza katika sekta ya sukari. Lakini bottom line, tuna Watanzania ambao tunahitaji kuwahudumia. Ni lazima tuwahudumie, ni lazima tutende haki kwenye economy, ni lazima tuwatazame Watanzania hawa wanyonge katika nchi yetu ambao kipato chao ni kidogo. Bila kufanya hivyo, bila kuweka mkono wa serikali, leo Mheshimiwa Spika, katika mandate hii mnayotupitishia kwenye sheria tutaweza kuregulate. Leo kuna disparity, mkulima aliyoko Kagera analipwa 70,000 per ton, mkulima aliyoko Kilombero 100,000. Wanatuambia this is a free market economy, it is a discussion. Serikali lazima intervene. Na mimi nataka niwaambie wakulima wa Kagera, wakulima wenu watalipwa equal na wakulima wa Kilombero, watalipwa equally na wakulima wa Kilombero tukipitisha mswada huu. Mheshimiwa Spika, Nimalizie kuwaomba waheshimiwa wabunge. Nia ya serikali ni njema na tutakachoshughulikia kwa mujibu wa sheria hii tunayofanyia marekebisho leo ni kusimamia, kuhifadhi, kuagiza na kusimamia usambazaji wa sukari ya GEP peke yake, sio kufanya hili jambo linakuwa la uholela. Hatuwezi kuua sekta ambayo tumeijenga kwa muda mrefu. Tumeshawaamini private sector za mwanzo walikuwa wanaingiza traders, serikali ikawapa producers, tumepata matatizo, sasa kachukua baba mwenye nyumba. Nashukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Nataka kuelewa jambo moja. Hii National Food Reserve Agency. Reserve Kiswahili chake nadhani ni hifadhi. Inaitwa mamlaka ama inaitwa nini ya hifadhi ya taifa ya chakula? Inaitwa wakala. Wakala wa nini? Hebu sema kwa Kiswahili.
Mheshimiwa Spika, ni wakala wa uhifadhi wa chakula wa taifa.
Sawa. Kama sukari ikiwa sehemu ya chakula. Kuna sentensi moja hapa umesema, maana tutakuja kwenye kutunga sheria, waheshimiwa Bunge, lazima tutunge sheria ambayo wote tunakuwa na uelewa sawa sawa. Umesema mtaongeza kifungu kwenye yale marekebisho ama maboresho ya sheria kwamba hakutakuwa na uingizaji wa sukari nchi ikijitosheleza kwa sukari. Kama huyu wakala kazi yake ni kuhifadhi, nchi kama haikuwa na gap. Kwa mfano sasa hivi si mna hifadhi ya mahindi? Kuna tatizo la mahindi hapa nchini? Tuna tatizo la mahindi hapa nchini.
Hapana Mheshimiwa.
NFRA na mahindi haina.
Inayo.
Kwa hiyo sukari tutakuwa hatuhifadhi, ila mahindi, maharage, kila kitu tutahifadhi isipokuwa sukari. Kwa sababu kama ni sehemu ya chakula, manake na yenyewe inahitaji ihifadhiwe ili inapotokea changamoto iwepo. Ama sukari ni maalumu.
Mheshimiwa Spika, logically unachokiongea ni sahihi. Kwa hiyo katika discussion tuliofanya na wenzetu wa kamati ya budget, serikali iliona kwamba ili tuweze kufika mahali kuifanya kamati ya budget kuwa na confidence kwamba, kwa sababu hofu ilikuwa ni kubwa, tukasema kwamba pale ambapo nchi inakuwa imejitosheleza, ina surplus, basi NFRA hatofanya kazi ya kuagiza, kwa sababu function tunayompa mojawapo ni kuagiza at this moment.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini kwa sababu linakuja kwa sura ya kutunga sheria, nitasubiri nikiona hicho kifungu. Kwa nini? Kwa sababu kama tumeipa kazi hiyo hii hifadhi, huyu wakala wa kuhifadhi chakula, alafu vingine vyote ahifadhi isipokuwa sukari. Alafu sukari mvua itakapotokea tutasema mwaka huu hakukuwa na gap, tulijitosheleza katika soko. Kwa hivyo ndio maana kwenye ghala letu hakuna sukari. Sina hakika kama huko ndiko tunakotaka kufika. Nafikiri tunataka kwenda mahali ambapo kama ambavyo mahindi yakikosekana serikali inapeleka mahindi sokoni kusaidia bei isipande, ndivyo ambavyo inapaswa kuwa kwenye hifadhi ya sukari pia, kwa sababu huyu ni wakala wa hifadhi na anahifadhi chakula. Namuona mheshimiwa mbunge nyuma kule amesimama, Mheshimiwa Manyinyi.
Hivi viwanda viweze kufanya waweze kuendelea kuuza sukari. Maana tofauti na hapo bei yao ni kwamba itakuwa juu ambayo ni 125,000, bila kodi itakuwa 102,000. Hii ya nje ambayo haina kodi itakuwa 115,000. Sasa ili waweze kufanya kazi, basi serikali iitunze.
Umeeleza, naam, umeeleza vizuri sana. Bei ya sukari Malawi ni shilingi ngapi mfanyabiashara? Na bei ya sukari Zambia na bei ya sukari Kenya na bei ya sukari Uganda ni shilingi ngapi? Yaani hapo tunalingana ama tuko tofauti na hizo nchi? Subiri kwanza, namuuliza mheshimiwa mbunge, ana taarifa zote. Labda kama kuna mtu anataka kumsaidia. Mheshimiwa, bei unazijua za sukari?
Mimi bei ninayojua Mheshimiwa Spika ni bei ya sukari ambayo ni imported na bei ya sukari ambayo ni ya hapa nchini. Hizo zingine sina taarifa kamili.
Haya. Aha, haya, Mheshimiwa Mwijage anataka kutusaidia. Tusaidie bei za sukari mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, bei za sukari duniani hutofautiana, na huu ukanda wa chini ambao umeurefaa Malawi, Swaziland, South Africa, mmiliki wa kiwanda ni mmoja au ni ndugu wawili. Kwa sababu gani? Na viwanda vyao vimeshamachua. Yaani ili unapozalisha sukari, kiwanda kinafika kimesha machua, na ndiko phase vinapokwenda viwanda vya Tanzania, ile productivity imeshakuwa kubwa. Kwa hiyo ukishindana na vile viwanda utakuwa na disadvantage. Ndio maana mimi serikali hii iliwahi kunituma nikaenda kuomba zile nchi zisilete sukari kwenye nchi hii, walinituma mimi. Sasa watu wengine
Taarifa mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, nikwambie moja.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Mheshimiwa Spika, nikueleze moja.
Bei, taarifa.
Mheshimiwa Msukuma, ngoja.
Nikueleze, I am coming. Mheshimiwa Spika, nikueleze moja. Niwape mfano ambao watu wanapenda kurejea. Mradi wanarejea nchi za Brazil. Brazil kwa sababu ya maturity yake sukari ndio.
Ngoja Mheshimiwa Mwijage, usiende kule mbali sana kwa sasa. Twende hapa jirani, na nimeuliza swali rahisi tu. Bei ya sukari Malawi, Zambia, Uganda na Kenya zinalingana?
Mheshimiwa Spika, ninazo.
Haya, Mheshimiwa Mwijage ameketi kuashiria bei haijui. Haya, Mheshimiwa Priscus Tarimo.
Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa siendi kwenye bei, lakini pale mwanzo ulipoanza kwenye kuhifadhi sukari ina kipindi cha kukaa, sio kama mahindi. Sukari baada ya kutengenezwa haizidi miaka 3. Kwa hiyo kama NFRA akihifadhi, kila baada ya miaka 2 atamwaga.
NFRA atakapohifadhi yeye atajua inaisha lini muda wake, ataitoa. Si tumeambiwa hapa mfano jamani wa Egypt wametoa, mbona tunakuwa na wasiwasi sana? Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Mheshimiwa Spika, mimi niende moja kwa moja kwenye swali ulilouliza. Kwa kuwa mimi natoka mkoa wa Songwe na ndo tumepakana na mkoa na hiyo nchi ya Zambia na Malawi. Sukari kule tunanunua 2500. Sisi Tunduma tunatumia sukari ya Zambia na Malawi. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Shigongo.
Mheshimiwa Spika, mimi kwa mujibu wa gazeti la East African umeuliza bei, nimeangalia hapa kwa mujibu wa gazeti la East African, naomba nisome bei za Afrika Mashariki. Nitazisoma kwenye dola alafu mtaconvert. Bei ya sukari Tanzania kwa mujibu wa gazeti la East African ni dola 2.37. Bei ya sukari Kenya dola 1.30. Bei ya sukari Uganda dola 1.35.
Asante sana. Mheshimiwa Mwenisongole, ulikuwa umesimama?
Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa, taja bei yako na wewe unawasikiliza majirani.
Ni 3,000 mpaka 3,500 bei ya sukari ambayo tunanunua pale kwetu Mbozi. Ila kwa kuongezea Mheshimiwa Spika ni 3,000 mpaka 3,500. Ila kwa kuongezea
Ipi sasa, ya hapa nchini ama wapi?
Hapana, ambayo inatoka nje. Sisi kule hatutumii sukari ya Tanzania na hatuna hata wakala mmoja wa hivi viwanda kwenye mkoa wetu.
Haya, asante sana, umeshaeleweka. Mheshimiwa Msukuma.
Mimi nasema bei ya Uganda 2100 kwa leo.
Kwa pesa ipi?
Ya Tanzania.
2100 kwa pesa ya Tanzania.
Ndio.
Haya, asante. Mheshimiwa Mtenga.
Mheshimiwa Spika, sisi tunapakana na Msumbiji. Sukari ya Msumbiji ambayo inapita pale boda tunanunua shilingi 1,900.
Haya, Mheshimiwa mbunge wa Kyela, Mheshimiwa Ali Mlagila Jumbe.
Mimi naongelea sukari ya Malawi, tunanunua shilingi 2,500 kule Malawi.
Haya,
kwa kilo Malawi.
Haya, asante sana. Waziri wa Kilimo, hapa nchini sukari ni shilingi ngapi?
Mheshimiwa, katika hali ya kawaida tukiacha wakati wa madhara na matatizo, mlaji wa mwisho anakula sukari kati ya shilingi, hata sasa hivi sukari ya Kagera retail price wanataka kuuza kwa shilingi 4,000. Wanauza shilingi 4,000 na risiti nilipeleka kwenye kamati ya maadili iliyonihoji juzi.
Haya, asante sana. Sasa waheshimiwa wabunge, narejea kwa Mheshimiwa Mwijage. Vile viwanda ulivyosema vyenyewe vimekuwa, kwa hiyo ndio maana bei Msumbiji 1,900. Vile viwanda vile ambavyo vimekuwa vilikuwa vinahitaji muda gani ili tujue vya kwetu hapa kwa muda huu ambavyo tumekaa navyo, vitakapofika umri huu vitakuwa vimekuwa na sisi sukari iweze kushuka. Hebu tusaidie Mheshimiwa Mwijage.
Mheshimiwa Spika, nilipokwenda SADC na Mheshimiwa Tax alikuwepo, na waeleza Mheshimiwa Tax alikuwepo, Mheshimiwa Profesa Mkenda alikuwepo. Niliomba wanipe mpaka 2025 kusudi viwanda vyangu viweze kucompete. It is in record. Mheshimiwa Tax ndiye alikuwa katibu mkuu.
Kwa hiyo kwa maneno hayo nikiachukua hayo yako ni kwamba mwakani 2025 viwanda vyetu vitakuwa vimeshakuwa, bei ya sukari itashuka. Mheshimiwa Mwijage.
Wachumi wana kitu wanaita ceteris paribus. Kama masharti yale au vigezo nilivyokuwa nimeviweka vitazingatiwa, 2025 mtakuwa mmebachua.
Waheshimiwa wabunge, Waheshimiwa wabunge, nadhani mmepata picha.
KM Online TV.